Niguse tena, niguse tena.
Akapishana na mpenzi wake. Yesu ni mpenzi wa moyo wako. Sikia. Wengine Biblia, kwa nini Biblia inasema taa zenu na ziwe zinawaka? Hazungumzii taa za mwili. Taa zenu ziwe zinawaka. Moyo ulio nao unaona. Na ndio maana kwa kawaida ya moyo, kwa vile unaona jambo lolote kabla hujalifanya, ule moyo kama una macho unaona, hayajaharibiwa kama Samson, ule moyo unaona na madhara ya jambo unalotaka kufanya. Moyo unaona sana. Ndio maana nasema moyo ulio mzima ni afya ya mwili. Napotaka kumtukana mtu, moyo wako unaona kabisa kwamba ukitukana linatokea hili na hili na hili, lakini muda huo macho haya hayaoni kama moyo unavyoona, hayaoni. Unaweza kupanga jambo hapa, nataka nikafanye hivi na hivi na hivi, lakini lina madhara, na kwa sababu lina madhara, na ili yale madhara yasilete athari kwako, lazima moyo uone. Ukiona unatoa picha, acha kabisa hiyo. Sikia, kwa nini watu wameingia kwenye madhara makubwa? Kwa mfano, akili yako na macho ya mwili na mhemko wa mwili unaweza kukushawishi saizi, nenda kwa rafiki yako fulani saizi, na unasikia msukumo kweli, nenda kwa rafiki yako. Sasa rafiki yangu kuna nini? Wewe nenda tu, wewe nenda tu, wewe nenda tu. Moyo unaona, unaona giza. Hauna shida, wewe nenda tu. Moyo unagoma. Wewe nenda tu. Utakapovuka barabara, apigwa na gari, mwisho. Historia imeishia hapo. Lakini moyo uliona. Kama moyo unaona, maana yake yeye mwenyewe unakuletea ramani, picha kamili kabisa. Ndio maana nasema nilikuwa nimelala, moyo wangu haujalala, unaona. Haleluya! Kama moyo unaona, sikiliza mpenzi wangu anabisha mlango. Ina maana anapobisha mlango niwe tayari kwenda kumfungulia. Sikiliza, huu moyo na yule mpenzi wake, mpenzi upi? Mpenzi wa mwili, mpenzi wa kiroho. Sasa achana naye, alikuwa na mpenzi wa mwilini, mimi sielewi, lakini unisikilize ninachokuletea. Sikia, kwenye Biblia inatuita sisi ni wapenzi, sawa? Hata Petro anapotuandikia anatuambia wapenzi na wasiri kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa zinazoshindana na mwili. Wapenzi. Sasa kama sisi kumbe ni wapenzi, mpenzi wetu anatuambia tuwe macho, tuwe macho. Kama kanisa halitaelewa masomo haya ninayokufundisha, Yesu atarudi, atachukua kanisa, ataenda, wewe utajua.
Ni mwili wa kiroho. Yesu atakuja na mwili wa kiroho, na kwa sababu anakuja na mwili wa kiroho, watakaomuona ni wale wenye macho ya rohoni, wenye taa inayowaka wataona. Sasa kama giza limeingia ndani, nimekwambia giza ni umaskini, nuru ni maendeleo. Jina la Bwana libarikiwe. Maendeleo ya kiroho lazima yakae kwenye nuru. Macho ya moyo wako ndio maendeleo ya kiroho chako. Ukisoma Waefeso, soma Waefeso mpaka 18, Biblia inasema hivi: kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Paulo alipopata habari ya kanisa la Waefeso kuokoka, anasema niliingia kwenye maombi. Maombi niliyokuwa ninaomba Waefeso wapewe roho ya hekima, roho ya hekima na ya ufunuo. Kwa nini akawaombea wapewe ufunuo? Akawaombea wapewe roho ya hekima. Hekima ni chombo kinachotunza ufunuo. Mtu akiwa na ufunuo, asipokuwa na hekima, ufunuo huo utaharibika. Na ili usiharibike, lazima hekima itangulie, ufunuo ufuate. Paulo akaingia kwenye maombi. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima. Hasemi awape hekima, anasema awape roho ya hekima. Kwa usemi huu unagundua kuna hekima halafu kuna roho ya hekima. Roho ni nguvu ya kitu na uhai wa kitu unakaa kwenye roho. Sasa wanaposema roho ya hekima, maana hiyo hekima ili iendelee kuwa hai na iendelee kukusaidia, lazima roho ya hekima iwe pamoja na hekima. Ukisoma Biblia utamwona mtu mmoja anaitwa Sulemani, na yeye hakuomba hekima, yeye aliomba moyo wa hekima. Aliomba moyo wa hekima. Sasa hekima na moyo wa hekima ni vitu viwili visivyo sawa. Moyo wa hekima ni kisima cha hekima. Haleluya, haleluya, haleluya! Kama unanielewa, tikisa mkono wako juu. Sikia, Paulo anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, macho ya moyo yatiwe nuru. Maana yake halafu hauoni, ila macho unayo, lakini hauoni. Na kwa sababu na macho hauoni, kuna vitu vitakupita. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna wakati mtu unaweza kumsikia anasema, mwenzenu mpaka sasa kutokana na jambo hili lililotokea sijui la kufanya, sioni la kufanya. Anasema haoni la kufanya. Swala haipo katika macho mawili, swala liko kule ndani. Moyo hauoni, hauna matoleo, hauoni mpaka sasa. Anasema niko hapa sawa, lakini sioni lolote, sijui nifanyeje, Kitendo cha kuona, kuna ramani inachorwa baada ya kuona. Kuna kipimo kinatokea baada ya kuona. Kwa mfano, fikiri nawekea mfano. Huyu nikamwona ni adui yangu, nikamuona kwamba huyu ni adui yangu. Okay, hivi kumbe mateso niliyokuwa napata ni huyu. Sasa kabla sijamsogelea, manake kukabiliana naye, nikiweko huku ninapigia mahesabu, hivi ananishinda, ninamshinda? Vile ninavyoona hivi ananishinda, ninamshinda, napima, napima. Nikishajiridhisha, manake kile ninachokiona kina uwezo wa kwenda kupima mpaka yule. Kile ninachokiona kina uwezo. Huyo anaweza kanisumbua. Nasogea, natafuta sababu ya kumchokoza, na ninamchokoza kweli. Sasa nimeshajiridhisha kwamba huyo anaweza karuka, nampiga kweli. Maanake na nguvu nilizo nazo hapa, nguvu nilizo nazo hapa, aisee, zinapotoka hapa zinaenda sawasawa na nilivyoona. Haleluya! Yaani ile nguvu ninayoiachilia inaenda sawa na nilivyoona. Ninaona ni kama vile kuna watu wengine nimewaacha. Sikia, kama kuna ndege umemwona, unataka umle nyama, yule ndege unataka umle nyama. Sasa ili umuue lazima utafute jiwe, na umeliokota jiwe, lazima uelewe yuko wapi ndege, yuko wapi? Yuko, si yuko pale. Unapanga nguvu zako ulizo nazo ili jiwe litakalotoka hapa lihakikishe linafika pale, lakini pamoja linafika pale lifike likiwa na nguvu ya kuua. Sasa nguvu utakayoitoa hapo ni sawasawa na umbali uliopo, kwamba pale jiwe linafika alifiki. Ndani unasema pale inafika kutokana na nguvu nilizo nazo. Eti na pale inafika, lete jiwe, unazungusha mkono, unarusha pa, unashangaa kweli jiwe limefika sawa sawa na ulivyojiridhisha kipimo cha moyo wako ulivyoona. Sikia, kwa nini unaweza kuona mtu ameokoka halafu maombi anayoomba ni maombi ya kitoto? Haelewi, ni maombi ya kitoto anayoomba. Anaomba lakini ni maombi ya kitoto, haoni. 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 Sikia. Nikuulize swali jepesi. Fikiri, kwa nini Yesu wakati wanaenda mlimani aliwabeba wanafunzi watatu? Wengine akaacha kambi ya kwanza akawabeba watatu tu. Alipowabeba watatu akamwambia ombeni pamoja na mimi. Kaenda mbele. Halafu wanafunzi nyuma wakalala. Yeye hakulala. Anarudi anaona amelala. Anawaamsha, amka jamani. Ombeni msije mkaingia kwenye kuna hamna shida mheshimiwa, tutaomba tena sana mkesha. Ngoja tuanze na wewe ukiwepo hapa. Akinyanyua mguu akaenda kwenye huduma yake, wamelala tena. Anarudi asema, Simoni, mmeshindwa kukesha pamoja hata lisaa, yaani hata lisaa iliwasili. Hata lisaa. Wewe unaomba masaa mangapi? Na usanii ulioingia kanisani siku hizi. Mungu katika jina la Yesu, Baba, unakata na kucha. Yaani kwa kwenye maombi unakata na kucha. Kwa nini Yesu Kuingia. Maana Yesu alikuwa ni mwanadamu kama sisi. Kwa nini siku ile ulipaa? Hawa kwa nini walilala? Moyo wa Yesu mkuu unaona nini kinaenda kutokea? Mambo gani yanaenda kutokea? Anaona mapanga na marungu yako mbele yake. Anaona dunia inasaga meno mbele yake. Anaona ulimwengu unasaga meno. Anauona na ule mkuki wa pale ubavuni. Anaiona ile misumari. Vile anavyoiona, usingizi unapaa. Hamu ya kuhubiri imeisha. Hamu ya kulala imeisha. Hamu ya kula imeisha. Anaona machozi tu yanashuka. Anaona uchungu tu unatokea. Moyo unaona yanayokwenda kutokea. Mimi nakwambia kama Mungu angekusaidia ukafunuliwa tu mambo yaliyositirika yanayoenda kutokea yamekulenga wewe, ungefanya unachokifanya. Lakini nini? Biblia inasemaje? Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, yatiwe nuru. Kutiwa nuru ni kinyume cha kutiwa giza. Watu wengi macho ya ndani yametiwa giza. Yametiwa giza hayaoni. Maana anajifanyia kama anachokiona. Wakati mwingine Mungu anakuja anasema na wewe kabisa kwa ndoto. Wewe ni mama. Eti nimeota ndoto. Umeota nini? Anasema nimeota mimi na mume wangu tumepigana. Tumepigana. Umepigana na mume wako? Anasema tumepigana, alafu mume wangu nimemwona amechukua nguo, ametupa nje, amenifukuza. Nimeamka ninatetemeka na kutetemeka. Lakini kumbe ni ndoto tu. Ni ndoto tu. Ndoto inaeleza yanayoenda kutokea. Haya yanaenda kutokea ndio haya. Maana hata kama leo unatembea na mume wako pamoja, unakaa pamoja, unakula pamoja, imebakia miezi miwili au mwezi mmoja, kicheko kitakomeshwa. Moyo unaona. Moyo unaona. Ingia kwenye maombi ili uponye hiyo saa. Lakini yeye haelewi, anaona ni amani tu, salama salimini. Siku yanapotokea hayana tiba. Hayana tiba. Nilikuwa nasema na mama mmoja, ikawa limetokea tatizo moja kule kwetu kwenye ndoa yao. Sasa wakati naendelea kumjenga mama jipe moyo pamoja na hayo yaliyotokea, na kwa vile umeokoka, nikamwambia nina uhakika Mungu asingeweza kuruhusu jambo hili kama hakukuonya. Lazima tu alikwambia ili ulipuuzie. Sikia, akaniambia hivi, unachosema mtumishi ni kweli. Anasema niliambiwa wakati wa mwaka fulani nikiwa nina mtoto mmoja, niliona nimezaa mtoto wa kike. Wakati yule mtoto wa kike nimemzaa ameacha kunyonya, ilitokea chuki kwa mume wangu na tulifarakana kweli kweli mpaka akanifukuza. Anasema nikachukua ujauzito nikazaa mtoto, nikaona nimezaa mtoto wa kiume. Sijui. Miaka ikafikiri, akazaa mtoto wa kiume, akalea, akamwachisha. Akazaa mtoto wa pili wa kike. Bado akili hazifunguki kwamba yule mtoto wa kike niliyemuonaga ndo huyu. Haelewi. Mtoto akaachishwa kunyonya. Kile eneo la kuachishwa tu kunyonya, hatua chache hapo mbele ikatokea tifu isiyo ya kawaida. Mpaka ninaposema na wewe hivi, mambo ni mabaya, ni mabaya, ni mabaya, mpaka ninaposema na wewe. Lakini aliambiwa, lakini hakuwa tayari kama watu wasivyokuwa tayari leo. Leo hata kifundisho unapofundisha mtu anaona ni kama vile unasema hivi huyu. Yaani ni kama vile ujumbe unamlenga huyu. Kumbe ujumbe ni wa kwako. Moyo wako usipofunguka ukaona, macho ya moyo yatiwe nuru, ujue. Haleluya. Kwa nini Biblia inasema Macho ya moyo yatiwe nuru ili mjue tumaini la mwito. Macho ya moyo yatiwe nuru. Macho ya moyo yatiwe nuru. Kumbe macho ya moyo yakitiwa nuru yanatoa nafasi kwenye akili kujua. Akili inaanza kupambanua baada ya moyo kutiwa nuru. Funga balbu zote zilizoko hapa, giza liingie, alafu uone huko ndani yako unajisikiaje, na hapa ndani kama tutaonana. Giza tu limefunika. Mungu anapokuambia macho mioyo yenu yatiwe nuru, maana yake ndani ya moyo wako ifungwe balbu, iwe inamulika kama vile nyumba ina balbu zake, na ndani ya moyo wako iweko balbu itoe mwanga. Ikitoa mwanga, mawazo yanakuwa mema. Ikitoa mwanga, akili yako itapambanua. Ikitoa mwanga, utajua nini cha kufanya wakati kama huu. Mwanga unaonekana kule ndani, akili zinaanza kujua. Haleluya! Sikia mlokole, wewe angalia Goliath aliponyanyuka juu ya Israeli, halafu Mungu akamuinua Daudi. Piga mahesabu, Daudi alikuwa anaoneje? Alikuwa atumii macho haya. Kilichomsaidia Daudi kushinda, alikuwa atumii macho haya. Macho haya angeyatumia, asingeenda kwa Goliath. Kwa sababu Goliath alikuwa na 9, mikono 6 kwenda juu urefu. Mikono 6. Hii mikono, si mkono umeanzia hapa. Pima 6. Hewani. Haijatosha. Kichwa amevaa mabamba ya dhahabu. Unayetafutaga wewe hizo. Yeye ilikuwa kofia. Haijatosha. Mkuki wa dhahabu. Hapo mwili wote amevaa chuma. Pale kwenye miguu alifunikwa, palibaki hapa tu. Linaposogea mti tu, ule mti wa mkuki. Halo. Okay, fikiri likiwaka juu, jua likimwakia jua, unashangaa ile dhahabu inafanya hivi. Kwa hiyo linaposogea mpaka utumbo wako unatetemeka namna hiyo. Bado hajatamka. Alipotamka na kulani Daudi kwa miungu yangu, nyama yako nitawapa mbweha. Daudi na ufupi aliyo nayo anasema, wewe unajisemea tu, ninachokiona mimi tofauti na unachokiona. Leo nakata kichwa chako na watu wote wajua kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki. Bwana anaokoa tu. Yale ni majibizano ya waonaji wanaoona. Sikia, Goliath anamuona kumuua Daudi, Daudi anaona kumuua Goliath. Wote wanaona, na nguvu inakuja sawa sawa na unavyoona. Daudi akaanzisha, Sauli naye akalianzisha, wakasogeleana, kila mtu na zana zake, mwingine mkuki, mwingine mawe matano na fimbo. Wana uhakika Daudi kuna vitu alikuwa anaviona, na ndio maana anasema wewe unakuja kwa mkuki, mimi ninakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Anasema kwa jina hili nakuja, maana hili ndilo litakaloniokoa. Aliposema namna hiyo, mwanaume akajikunja, akarusha jiwe, kaangalie. Yeye alikuwa anaona mauti, mauti anaiona mauti, mauti kwa Goliati. Kabla hajafa anaona mauti. Na maana nitabiri mauti. Nikuulize swali, adui yako anayekusumbua unamwoneje? Unamuona mrefu, unamuona mfupi? Jaza mwenyewe unavyoona. Unamwoneje? Ukikutana na mtu barabarani, ili jamaa hapa, wewe nijipitie mimi kwingine. Unamuoneje? Kwa sababu Salimia jirani yako. Haleluya, haleluya. Ruhusu macho yako yaanze kuona leo. Nasema ruhusu macho yako ndani yako yaanze kuona leo. Unajua hata adui akiwa mbele yako lazima macho ya ndani yaone. Yale yakiona yanajua ni silaha ipi itakayokabiliana na yule adui ikamshinda. Si kila silaha unaweza kushindia, bali ni ile silaha ambayo macho ya ndani yanaona. Unanielewa sasa? Unanielewa sasa? Macho ya moyo yatiwe nuru. Macho ya moyo yatiwe nuru, yatiwe nuru. Kama kuna hasara uliokoka ni kupigwa vita au ni kufanyiwa hila ya macho ya moyo, umeshawezwa. Yaani huna tofauti na Samson. Yaani kisha ona tu ule moyo wako umetobolewa, macho yametoa hayaoni, moyo hauoni kitu. Yaani huna tofauti na Samson wewe. Nguvu zitakuja, utafanyaje? Moyo. Nasema moyo uone. Nasema moyo uone. Nasema moyo uone. Wiki hii wiki ni wiki ya kufunguliwa macho ya moyo yapate kuona. Yapate kuona, yapate kuona. Na utaona vitu vingi, lakini sasa ukiona usiende kumpiga ngumi mtu. Unajua unaweza kuchezewa watu. Ngoja niweke mfano tukamalize. Dawa kumeisha. Haleluya. Sikia. Anasema hivi. Mtu mmoja alikuwa anafanyiwa vitu vibaya sana usiku. Alipokuwa anafanyiwa vitu vibaya, vibaya, vibaya. Oh. Siku nyingine anapita tu barabarani, yule anayemtendeaga kwa nguvu za giza akamtamkia nyama na damu. Akamwambia, wewe fulani, wewe ulisema mimi sikuwezi, niambie hapo ulipo sijakuweza. Wewe ulikuwa umesema mimi siwezi nikakuweza. Umeokoka siwezi. Wezi mimi, uniwezi sasa hapo sijakuweza. Yule dada akijiona ameweza. Sasa unamfanya ni kweli na anakutesa ndo huyu. Sasa unamfanyaje? Ameonekana nyama na damu. Unabeba shoka. Unabeba nyundo. Ukikosea maarifa umefeli. Haleluya. Haleluya. Usalama wa mtu ni macho yake yaone. Kama vile usalama wa mwili lazima macho yako yaone, na usalama wa kiroho chako moyo uone. Moyo uone. Ule moyo wako ukiona ndio usalama wa maisha yako. Huwezi kufanyiwa kitu kibaya kama moyo unaona. Moyo unaweza kuambia nyamaza, usijibu. Macho ya moyo unaona. Ndio maana Paulo anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Kutiwa maana yake yajae nuru, yasijae giza. Ile nuru ikae ndani ya yale macho. Ukipeleka kushoto uone kitu, ukipeleka kulia uone kitu, ukiangalia mbele uone kitu, ukiangalia chini uone kitu. Sikia, katikati ya mtu uone cha zaidi. Nampenda mtu mmoja anaitwa Yohana, anasema katikati yenu ninamuona yeye aliyeandikiwa na manabii. Katikati yenu ninaona yeye aliyeandikiwa na manabii. Yaani anamuona Yesu katikati ya watu, halafu watu hawamuoni Yesu. Yohana anaona, anasema katikati yenu ninaona yeye aliyeandikiwa na manabii, ambaye mimi sistahili hata kulegeza vitabu ya viatu yake, yuko katikati yenu. Unaweza ukafanya vyovyote unavyoweza, kumbe Yesu yuko katikati yako, huoni. Salimia jirani yako. Unaweza ukaogopa na ukatetemeka mpaka utumbo wa ndani, lakini kumbe Yesu amekushikilia, huoni. Ila mpaka utumbo wa ndani unatetemeka na Ramani ya kiroho, ramani ya maombi inapotea yote, ila huoni. Kwa nini anasema una macho ya kuona ila huoni? Una macho ya kuona ila huoni. Huyu mwalimu anasemaje? Una macho ya kuona ila huoni. Macho ya kuona unayo ila huoni. Anazungumzia ni macho ya ndani. Kama ni macho mawili mnayo, mnaona sawa, lakini hamuoni. Haya macho, sikia, haya macho hayawezi yakaona hapa, nyuma ya hapa, hapa hayaoni, lakini macho ya ndani yana uwezo wa kuona nyuma. Macho mawili yanazuiliwa na ukuta. Macho ya ndani yana uwezo wa kuona nyuma ya ukuta ni nini kinatokea, nyuma ya ukuta nini kinaandaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Una macho ya kuona lakini hukuona. Mwingine anaona lakini haoni kuomba. Anasema nimeona mambo makubwa ya ajabu lakini sisikii kuomba. Mzigo wa kuomba haupo. Unaona nini? Sikia. Yeremia anaambiwa, unaona nini Yeremia? Ninaona ufito wa mlozi. Wewe unaona nini? Biashara yako na usalama wa biashara yako uko katika macho ya ndani. Kilimo chako na usalama wa kilimo chako upo katika macho ya ndani. Ndoa yako na usalama wa ndoa yako upo katika macho ya ndani. Watoto wako na usalama wa watoto wako upo katika macho ya ndani. Haleluya. Haleluya. Unanipata vizuri? Unanipata vizuri? Sikia. Kama umepoteza uwezo wa kuona au umegeuzwa, kwa sababu na uwezo kawa na moyo unaona, maana hakuna moyo uliye kipofu hauoni. Unaona vingine tofauti na anavyotaka Mungu uone. Badala ya kuona uzima, wewe unaona mauti. Badala ya kuona baraka, wewe unaona laana. Umegeuza kule ndani. Badala ya kuona nguvu, unaona kuchoka. Umegeuza kule ndani. Sasa ukigeuzwa namna hiyo, ukaharibiwa mfumo wa ndani wa namna hiyo, Mungu anatokea kwako anasema unaona nini? Hivi saa hizi ili swali la Yeremia hebu lifanye kuwa la kwako. Mungu anakuuliza unaona nini? Hata hapo hapo tu ulipoketi unanisikiliza, umetulia unanisikiliza, nisikilize. Unaona nini? Mwingine anasema kama angelikuwa mkweli, anasema ninaona kufunga duka hapa. Yaani yuko kanisani hapo na milango ya duka naiona iko hapa. Huyu unamuuliza mwingine anasema unaona nini? Naliona shamba ni kama nyani wanashambulia mahindi. Lakini yuko kanisani. Unaona nini? Naona ni kama vile mtoto anagongwa na gari. Unaona nini? Ninaona kufilisika. Ndani lazima kuna maono, kuna picha inaletwa. Mungu anauliza unaona nini? Yeremia anasema ninaona ufito wa mlozi. Mungu akasema ninaliangalia neno langu nipate kulitimiza. Ikiwa kanisa litakuwa linafika mahali linashika neno, lile neno au ufunuo wa neno ukakaa ndani, ule ufunuo unageuka unakuwa maarifa. Yesu Akitokea na kuuliza unaona nini? Unasema ninaona uwepo wa Mungu, ninaona upako, ninaona neema. Haoni kukata tamaa. Kule ndani kuna mtazamo, kuna picha yake. Mtazamo wa ndani ndio mwendo wa nje. Nje kunaongozwa na ndani. Nikuulize swali, wakati tunatokea hapa, umeelewa tumetokea wapi? Wakati ninakuja madhabahuni, nimetokea wapi? Hujanielewa nilikotokea? Weka angalia nilikotokea. Sikiliza. Wakati nakuja hapa nimetokea kwenye chumba cha ndani. Chumba cha ndani kimetoa mtu na yule mtu amekuja hapa, maana yake nguvu ya hapa ni chumba cha ndani kitokee. Oh, sikiliza, huko ndani wakati niko chumbani, tuko na watumishi wa Mungu, tumetokea huko au kujua, lakini muda ulipofika kufunuliwa, kinafunuliwa cha ndani, kinaeleza habari ya maisha yako. Sasa kinapoeleza hiki ni kiumbe ambacho kilikuwa kwenye chumba cha ndani kimwili, kilifungiwa ndani. Kinapotokea kinaleta vitu vya kukusaidia. Nasema nini na wewe? Nasema namna hii, vitu vilivyoko ndani yako ndivyo vinavyoweza kuendesha uinje wako. Undani wa mtu ni mafanikio ya uinje wa mtu. Huku ndani kunaendesha nje. Ni mwili hili, injini iko ndani. Ndani kukiona una mafanikio hapo. Ndani huko tu. Ukisharuhusu huko ndani kuone, oh, iko na amani nyingine inatokea hapo. Iko picha nyingine inatokea hapo. Nasema uko ujasiri mwingine unatokea hapo. Uko ushujaa mwingine unatokea hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia. Fikiri huko ndani kukageuka sasa, ukaona wewe ni milionea. Inakuwaje? Wewe mimi hapa ni milionea. Jamaa unasema hivi ninaona, mbona ninaona hela? Sasa iko wapi? Ndani kunaona. Ndani kukiona kuna ubidisha mwili. Sikia. Ukiona mafanikio, kitendo cha kuona ni nguvu kuyafikia mafanikio. Kama hauoni mafanikio, huwezi kuyafikia mafanikio. Haleluya. Umenielewa? Funika vitabu vyako, simama juu tuombe.
Ila moyo wako umebeba maongozi yote. Ndio maana anasema wenye moyo safi watamwona Mungu. Usafi wa moyo unakupelekea kumwona Mungu. Haina maana kumwona Mungu mbinguni tu, lakini hata katika maisha yako pia utamwona Mungu akijibu mahitaji yako. Tamani moyo wako uone, tamani moyo wako. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Mungu aliye hai, Baba wa milele, hawa watu wako mbele za macho yako. Bwana Yesu, ninaomba rehema kwa ajili ya kila mmoja aliyoko hapa, anayenisikiliza na aliyenisikiliza. Mikononi mwako ninamleta vile alivyo, mikononi mwako ninamsogeza uone, e Bwana, moyo wake ulivyo, nafsi yake ilivyo, mwili wake ulivyo. Ninaomba uguswe jioni ya leo katika jina la Yesu. Nani kumezimika, giza limekamata macho ya ndani. Watu wako wanatamani kuona lakini hawaoni kitu, wanatamani kuona lakini hawaoni kitu. Giza limefunika, giza limeshikilia, wanashitukia tu mabaya yanatokea. Naomba jioni ya leo, naomba jioni ya leo, naomba jioni ya leo itokee neema ya kumsaidia katika jina la Yesu. Itokee neema ya kumsaidia. Malango ya moyo yafunguke kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Yale macho ya moyo yatiwe nuru leo, kama vile mtumishi wako Paulo anasema, macho ya ndani yatiwe, macho ya ndani yatiwe nuru, mjue, macho ya ndani yatiwe nuru, mjue. Baba, ninasogea kwako, namleta baba huyu, namleta mama huyu vile alivyo, namleta binti huyu vile alivyo. Ninaomba macho ya ndani yatiwe nuru, yatiwe nuru, yatiwe nuru, yatiwe nuru, yatokee mapambazuko ndani ya moyo huu leo, yatokee mapambazuko na lile jua la haki, lile jua la haki, lile jua la haki lenye kuponya liwake ndani ya moyo wako, liwake ndani ya moyo wako, moyo uone, moyo uone kwa jina la Yesu, moyo uone kwa jina la Yesu Kristo, moyo uone neema, moyo uone baraka, moyo uone kwenda kiwango kingine, moyo uone mabadiliko, moyo uone amani nyingine isiyo ya kawaida. Mbingu ikufungukie sasa. Ndio Bwana, ndio. Fungua moyo wako hivyo hivyo. Moyo wako ni nyumba ya Mungu. Mwache tu Roho Mtakatifu atembee. Mwache tu Roho Mtakatifu atembee. Yeye ndiye macho ya moyo wako. Yeye ndiye macho ya moyo wako. Asante Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, haijalishi moyo wake ulitiwa giza alipokuwa anapita kwenye majaribu, moyo ukatiwa giza. Alipokuwa anajaribiwa, moyo ukatiwa giza, haoni chochote. Nasema leo damu ya Yesu imemwagika ili moyo uone. Damu ya Yesu imemwagika ili moyo wake uone. Moyo una masikio unanisikia, funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka uone. Funguka uone. Funguka uone. Macho ndani yatiwe nuru. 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 Magamba yaliyofunika moyo katika jina la Yesu. Leso iliyofunika moyo na iondoa vitambaa vyeusi na vyekundu vilivyofunika moyo. Nasema leo moyo unafunguka katika jina la Yesu aliye hai. Mbingu zimeachilia moto hapa. Mbingu zimeachilia moto hapa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Moyo uliokamatwa, moyo uliotekwa, moyo uliofungika, naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto. Pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona. Moyo uone kwa jina la Yesu. Moyo uone, pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea kuona, pokea kuona. Yale macho ya ndani na nguvu zake yaje hapa, yale Tembea tu, tembea, tembea Bwana. Asante, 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 asante. Na uona moto unawaka. Asante, ripo sasa. Asante, asante. Wala usishtuke, endelea kuomba, jiachilie tu, fungua moyo wako, weka wazi, weka wazi. Asante, asante, asante. Hakuna sababu ya kutobolewa macho na Wafilisti. Hakuna sababu. Nasema hakuna sababu ya kutobolewa macho ili ukamatwe. Leo macho yanafunguliwa katika jina la Yesu. Macho yanafunguliwa tu, macho yanafunguliwa tu, macho yanafunguliwa. Nanyunyizia damu Yesu, nanyunyizia damu Yesu, nanyunyizia damu Yesu, nanyunyizia damu Yesu, nanyunyizia damu Yesu. Na ondoa upofu wa moyo, na ondoa upofu wa moyo, na ondoa upofu wa moyo. Moyo uone hapa, moyo uone kwa jina la Yesu. Moyo uone, moyo uone, moyo uone. Nguvu za giza zilizokaa hapa zinazolinda moyo usione na zilipua na moto katika jina la Yesu Kristo. Mwisho, mwisho, achia huo moyo uone, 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 huo moyo uone. Achia huo moyo uone katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante, naona neema ya kufunguliwa inapita, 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 inapita kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, mpaka kule nyuma, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Upewe kuona, upewe kuona, upewe kuona, upewe kuona, upewe kuona, upewe kuona, upewe kuona kwa jina la Yesu Kristo. Ukungu uliojaa ndani ya moyo, ukungu uliojaa ndani ya moyo, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu na nguvu zako hapa. Karibu Roho Mtakatifu na uwezo wako. Karibu Roho Mtakatifu na neema yako hapa, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya neema yako na uwezo wako na nguvu zako. Ruhusu sasa visima vya moyo vianze kufurika kwa jina la Yesu Kristo. Ruhusu visima vya moyo vianze kufurika, vianze kufurika, vianze kufurika, vianze kufurika kwa jina la Yesu. Ruhusu tu vile visima vya moyo, vile visima vya moyo, vile visima vya moyo, vile visima vya moyo, vile visima vya moyo vifunguliwe sasa, sasa, vifunguliwe sasa, vifunguliwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Iko hatua, iko hatua, iko hatua kwenye moyo wako, iko hatua kwenye moyo wako, iko hatua kwenye moyo wako. Ndio Bwana, ndio, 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 ndio. Ruhusu tu visima, Roho Mtakatifu, ruhusu visima vifurike hapa, ruhusu visima vifurike, ruhusu visima vifurike, ruhusu visima vifurike. Ule moto wa Roho Mtakatifu wake ndani ya moyo, wake ndani ya moyo, moyo uone, moyo uone, moyo uone, moyo uone, moyo uone, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Giza lililokaa ndani, moto unapita hapa, moto unapita hapa, moto unapita. Funguka wekwe huru, funguka wekwe huru, funguka wekwe huru. Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, pita Roho Mtakatifu. Huu ndio uwanda wako uliosema nitausafisha uwanda wangu. Safisha uwanda wako hapa. Pita na moto na nguvu zako, pita na neema yako, pita na uwezo wako, pita na nguvu na mamlaka yako na ufalme wako. Iwe kwa hatua nyingine jioni ya leo, iwe Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa huruma zako. Asante kwa makusudi yako. Asante. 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 Asante Bwana Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Jesus. Yesu pia wapata wokovu. Wema wako Bwana, wapata wokovu. Wema wako Bwana. Nisikilize wewe ambaye ndani ya moyo wako kila wakati unaona giza tu, unaona giza, unaona giza ndani ya moyo wako, unaona giza, unaona giza. Nyanyua mkono wako mahali ulipo. Njoo.